Wazazi ambao watoto wao bado hawajapokea chanjo za kifua kikuu na polio kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita wameshauriwa kufika kwenye vituo vya afya kote nchini ili watoto wao wapokee chanjo hizo. Waziri wa Afya Aden Duale amesema Wizara ya Afya imepokea dozi milioni 3 za chanjo ya kifua kikuu na nyingine milioni 3.2 za chanjo ya polio kufuatia uhaba wa chanjo hizo uliokuwa umezua hofu humu nchini. Duale alisema hayo baada ya shughuli ya uzinduzi wa shehena ya chanjo zitakazosambazwa katika magatuzi mbalimbali. Wahudumu wa afya kwa jamii wameagizwa kuhakikisha watoto wote wanaofaa kupokea chanjo hizo wamehudumiwa.
Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. This is a major boost to our national immunization efforts. As I noted last week, the country and indeed the world is grappling with the disruption of the global vaccine supply chain. Despite these challenges, the government of Kenya remains steadfast in its mission to uphold every child's right to immunization. No child should miss a vaccine due to supply constraint. We have an assurance from the CS National Treasury and his team so that never again we will have some delays in terms of resources. We must always keep the Kenyan child safe by giving him the right vaccine at the right time.